Roho Mtukufu, oshe moyo wangu, utakase nia yangu, njoo unijaze sasa. Roho Mtukufu, njoo unijaze sasa. Tukufu, njoo unijaze sasa. Utakase nia yangu, njoo unijaze sasa. Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia msifu.
Katika ibada ya leo ni Mwanzo 3:15 linasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, na huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Bwana alibariki neno hili, ni katika jina la Yesu.
Tusimame wote.
Upendo ni furaha, ni kweli desturi yake kuzisahihisha njia zetu zote. Yupendo tu watoto wake, yupendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Mwana wa Mungu, na sisi tupendane.
Kamsimamie vyema, uwe mnenaji mkuu kwa kile ambacho atakachokitoa kiweze kutusaidia katika maisha yetu ya kiroho. Tunajikabidhi mikononi mwako Mungu wetu, na imani utakuwa pamoja nasi, ni katika jina la Yesu, amina.
Punga furaha kama una mkono. Jamani, kanuni ya Mkristo ni kutabasamu. Hebu tutabasamu kidogo. Mbarikiwe sana. Makambi mtaa wa Msalala kanda ya Kabare. Makambi mtaa wa Msalala kanda ya Kabare. Nitakwenda na familia yangu kwa kujihusisha. Amina, mbarikiwe sana. Moja kwa moja mtazamaji unatupata mubashara tokea katika mtaa wa Msalala kanda ya Kabare inayopatikana wilaya ya Kahama mkoa wa Shinyanga. Na kanda hii ya Kabare inaundwa na makanisa manne: Majengo, Kabare, Jordan na Mji Mwema, chini ya kiongozi wetu mashuhuri Mchungaji Suleiman Muyengi. Ama kwa hakika sisi tumekuwa tukibarikiwa kwa uzuri. Nikukaribisha sasa katika miisho ya kambi letu la mwaka huu wa 2024, na leo ni siku ya sita tangu kuanza kwa kambi letu. Nikukaribisha sasa katika kipindi kizuri, kipindi cha huduma kuu maarufu kama Matendo ya Kanisa, ambapo tumekwisha kusikia fungu kuu toka kwa Dorcas Muyengi na ombi kuu limeletwa kwako na Paulo Ibrahim Bakungile. Na sasa nimlete kwako mnenaji mkuu ambaye amegeuka kuwa baraka kwa muda wa juma zima, na si mwingine ni Mchungaji Reuben Shija, mkurugenzi wa idara ya uchapishaji na roho ya unabii, akitokea jimbo la ukanda wa dhahabu NGBF. Ama kwa hakika tumezidi kubarikiwa na somo iliyokuwa linasema matokeo ya dhambi, na leo atazungumzia sababu zaidi za uungu wa Yesu kutoa ubinadamu. Kama kwa kubarikiwa na somo hili zuri, lakini kabla hajasimama atanguliwa na hii kwaya ambayo imesimama pamoja nami, ni kwaya ya MAC. Wao wanakuja na wimbo unaosema Mkutano. Mara baada ya wimbo huu mnenaji mkuu atasimama. Nikusihi mtazamaji usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili sote tukapate kubarikiwa na ibada ya mchana wa leo. Langu jina Stella William, nyuma ya kamera upo na Gideon Mtani pamoja na Franki, bila kusahau mchanganya picha Bwana Goodluck Kinyamuhandi. Wote hawa tunahakikisha kipindi hiki kinakujia na kwa ubora na kwa uzuri zaidi. Kama mkawa kubarikiwa na Mungu atakubariki.
Mkutano mkubwa walimfuata Yesu, walipanda milimani, wakavuka bahari. Walipomuona wakamwambia, Rabi, tumekutafuta sana, tumepanda milima, tumevuka bahari. Yesu akawajibu, ninyi mwanitafuta kwa sababu niliwapa mikate mkashiba, ndiyo sababu mwanitafuta sana, ili niwapatie mikate. Mtu hawezi ishi kwa mikate, bali kwa neno. Takeni sana kuyafahamu mapenzi ya Baba yenu, wokovu umewekwa wazi kwenu, mbona mwahangaika, mwasumbukia mambo yapitayo, na wala hamtaridhika. Utafuteni uso wa Bwana mpate wokovu. Takeni sana kuyafahamu mapenzi ya Baba Akawaambia, ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalume wa Mungu. Hakuna neno lililositirika na hakuna lililofichwa kwenu. Angalieni msije mkapotea bure. Yesu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalume wa Mungu. Hakuna neno lililositirika na hakuna lililofichwa kwenu. Angalieni msije mkapotea bure. Takeni sana kuyafahamu mapenzi ya Baba yenu. Wokovu umewekwa wazi kwenu, mbona mwahangaika? Mwasumbukia mambo yapitayo na wala hamtaridhika. Utafuteni uso wa Bwana mpate wokovu. Takeni sana kuyafahamu mapenzi ya Baba yenu. Wokovu umewekwa wazi kwenu, mbona mwahangaika? Mwasumbukia mambo yapitayo na wala hamtaridhika. Utafuteni uso wa Bwana mpate wokovu. Takeni sana kuyafahamu mapenzi ya Baba yenu. Wokovu umewekwa wazi kwenu, mbona mwahangaika? Mwasumbukia mambo yapitayo na wala hamtaridhika. Utafuteni uso wa Bwana mpate wokovu. Takeni sana kuyafahamu mapenzi ya Baba yenu. Wokovu umewekwa wazi kwenu, mbona mwahangaika? Mwasumbukia mambo yapitayo na wala hamtaridhika. Utafuteni uso wa Bwana mpate wokovu.
Jamani, Bwana asifiwe. Leo nimefurahi kuona watu wamepata mikate. Mtupungia mikono. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naulizia pasa watu wetu wameenda wapi? Walifata mikate. Na nyinyi waimbaji mmetunga wimbo huu sasa hivi tu, mbona hamkuimba hapo mwanzo? Hebu tuwape amina waimbaji wetu. Nimshukuru sana Pasa Maginga kwa kipindi chetu cha idara hapo asubuhi. Kwa kweli Wasabato wana mambo mazuri. Mimi niseme hivi kwa sababu ni mchungaji. Wasabato wana mambo nini? Sisemi hivyo kwa sababu ni mchungaji. Yaani kwa Wasabato kuna mambo mazuri. Bwana asifiwe. Niliwahi kuambia watu mimi nalipenda hili kanisa si kwa sababu ni mchungaji. Hili kanisa ni zuri, sema amina. Yaani kuna bwana mmoja aliletwa tu, alikuwa mbishi mbishi hivi. Alikuwa anasali kanisa fulani, siwezi kulisema kwa ajili ya usalama wa raia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa dada yake alikuwa mke wa mzee wa kanisa. Yule bwana alikuwa afisa kilimo, msomi, msomi, msomi. Namna gani? Msomi nani?
Msomi.
Hapa watu sina. Msomi, msomi. Namna gani? Msomi.
Msomi.
Afisa kilimo. Dada yake aliolewa na mzee wetu wa kanisa. Yule mzee wa kanisa namkumbuka, amenifundisha kwa mwalimu wa shule ya msingi. Sasa yeye alikuwa anasali mahali fulani, kanisa fulani. Dada yake alikuwa ni mtu mkubwa kwake, anatangulia kuzaliwa, halafu yeye anamfuata mwisho. Kwa hiyo alimheshimu sana. Sasa alipomtembelea siku ya Sabato kama ya kesho, dada yake akamwalika. Akafanyaje?
Akamwalika kwenda kanisani. Hakupenda sana hili kanisa yule bwana kwa mitazamo yake, ambalo unajua ni watu wa sheria, wanashikilia sheria za Musa. Unajua kuna ugoro fulani kwenye kichwa uliowekwa ambao kuufuta. Bwana asifiwe. Unajua tunamalizia makambi, Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hakulipenda kabisa hili kanisa. Alikuwa na ugoro huo kwamba hao unajua hili kanisa linashikilia masheria. Wakati hata binadamu yeye mwenyewe ana sheria. Sijawahi kuona mtu anaondoka hapa kwenda nyumbani kwake anarudi nyuma. Lazima ukitaka kwenda nyumbani uende wapi? Ni sheria. Yaani hata mwili una sheria tu. Kwa wale wanaodai kwamba sheria zipo, ni ugoro, ni ugoro. Ni nini?
Ni ugoro.
Ugoro uliojaa ambao tunahitaji kuuondoa kwa jina la nani? Kwa hiyo akaalikwa afisa kilimo. Namfahamu huyo afisa kilimo. Akaenda. Alipoenda kanisani kwa shingo upande, kwa heshima ya dada yake mkubwa, maana yule dada ni mkubwa kiumri, yeye anazaliwa mwisho mwisho. Unajua aliongolewa na nini? Hakuongolewa na fungu hata hili. Yeye aliongolewa na vipindi vya shule Sabato. Alipoona hapo amekaa, kakijana kalikuwa na somo la ukuziaji. Na mimi sinashangaa watu wanaotumanga kutoka kwenye kanisa hili. Uende wapi? Kulu utalishwa matango pori tu. Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani hii dunia ajabu sana. Hili kanisa lina vitu. Kule kwenye kaya na familia, ndoa zetu zimepigwa brush zinang'aa. Haleluya.
Amina.
Tunategemea lavu lavu huko nyumbani. Tunategemea nini?
Lavu lavu.
Lavu lavu nyumbani. Lavu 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 lavu. Lavu. Haleluya.
Amina.
Yaani bwana, hivi vitu vizuri sana. Sasa leo tunataka tufanye hitimisho, maana kesho tutakuwa tukifanya huduma ya kumshangilia Yehova kwa ajili ya watu mbalimbali ambao watajaa hapa kuja kuabudu nasi. Lakini katika siku hii ya sita tunataka kuangalia sababu zaidi, sababu nini?
Zaidi
za uungu wa Yesu kuutwaa ubinadamu. Tutafanya hivyo mambo makuu matano ambayo yalifanya mwana wa Mungu afanyike binadamu. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, makundi mawili ya malaika yalikuja duniani. Sema amina.
Amina.
Kundi la kwanza lilionekana mashariki la malaika ambao waliwaongoza wasomi kutoka upande wa Babuloni, Waarabu. Unajua Waarabu wanamjua Yesu, msije mkahangaika nao sana. Na wao walikuwa na nabii mmoja tu aliyetabiri ya kwamba namuona si sasa, lakini nyota itainuka katika nyumba ya nani? Ya Yakobo. Kwa hiyo walijifunza habari za nyota, na Yesu alipozaliwa nyota ilizuka upande wa mashariki ikawaongoza mpaka mtoto alipozaliwa. Hilo lilikuwa kundi la malaika. Kundi la nani?
Malaika.
Waliokuja kushuhudia. Wale waliokuwa wakimwabudu mwana wa Mungu kule mbinguni walikuja kuishuhudia sayari hii kuzaliwa kwake. Hao walioongozwa na nyota hiyo, nielewe vizuri leo, hebu toa macho yako nipungie mkono. Walikuwa matajiri. Nimesemaje? Hapa watu nimemaliza.
Matajiri.
Hapa nimemaliza watu. Walikuwa nani? Walikuja na zawadi za kila namna. Wasomi. Kuna habari Babeli ndio mahali ambapo elimu kuu ya ulimwengu ilipozaliwa. Walikuja na vitu vingi. Nimesema manane?
Vingi.
Zaliwa nani?
Mwokozi.
Hawa waliwaijia watu wa kiwango cha chini mno, masikini wanaoenda kuchunga ng'ombe. Na Biblia yangu inaniambia walikuweko kondeni wachungaji, walikuwa wamelala bila magodoro mahali pa chini kabisa. Maana yake ni kwamba Yesu anawaita watu wa hali hiyo. Haleluya. Haijalishi una hali gani, haijalishi ni maskini, haijalishi umeshuka, umefilisika, uko kwenye kiwango cha chini namna gani, Yesu amekukomboa. Bwana asifiwe.
Amina.
Biblia yangu inaniambia kwamba siku hiyo wale wachungaji waliposikia habari hizo walikimbia wakamkuta mtoto Yesu amelazwa. Haleluya. Hilo ni kundi la pili la malaika waliokuja kushangilia katika sayari hii, kutangaza juu ya Mwokozi anayezaliwa kwa ajili ya watu wote. Makundi yote mawili yamepewa taarifa. Tuko pamoja? Makundi yote mangapi?
Mawili.
Yamepewa nini?
Taarifa.
Matajiri kutoka Babeli, Uarabuni, wenye mali nyingi, walileta sadaka nyingi za kutosha, walimtolea Bwana dhahabu na manemane, wakamshujudia. Hao nao walipewa taarifa juu ya kuzaliwa kwa Yesu.
Hii ina maana ya kwamba Mungu anawaita matajiri wote wa dunia hii, anahitaji kuwaokoa. Wasomi wote wa dunia hii anataka kuwaokoa. Wale waliojaliwa karama na vipaji mbalimbali, Bwana anahitaji afanyeje?
Awaokoe.
Hakuishia hapo, maana angeishia hapo wale maskini wangejiona hawakuitwa. Akawaendea watu wa kiwango cha chini waliokuweko kondeni wakichunga kondoo, wana hali mbaya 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 mno, wamelala chini tu wakiangalia mifugo, wakati fulani wawalishe. Biblia yangu inaniambia ndipo Bwana alipowazukia kule kondeni, wakauona mwangaza, wakaona malaika wanapanda na kufanyaje. Hao ndio waliosikia rekodi ya kwanza wimbo kurekodiwa. Huu ulikuwa ni kwaya ya malaika. Na watie moyo nyinyi mnaoimba murekodi wimbo. Hawajaurekodi toka miaka yote. Uliimbwa kwa vitu za ajabu. Malaika walikuwa wakipiga melody, wakiimba wimbo, wanasema atukuzwe Mungu duniani na wapi?
Na mbinguni.
Na mbinguni. Na duniani wepo nini? Amani. Maana katika mji wa Daudi amezaliwa nani? Wachungaji maskini waliokuwa na nguo za ajabu walienda wakamkuta Yesu amezaliwa. Matajiri wamefika na maskini wamefanyaje?
Wamefika.
Mungu anatuita wote kwa hali zote. Nguvu alishuka mno akafikia kiwango cha ajabu mno. Paulo akiandika habari zake anasema tunamwona yeye aliyefanyika kuwa mdogo mno mpaka akajinyenyekeza hata akavuka kiwango cha malaika. Msomaji soma.
Kwa sababu ya maumivu ya mauti
Anasema kwa ajili ya maumivu ya mauti
amevikwa taji ya utukufu na heshima,
yeye amevikwa taji ya utukufu na heshima. Msomaji,
ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili
ili kwa neema ya Mungu aionje mauti. Msomaji, kwa ajili ya kila mtu.
ya kila mtu,
Kwa hiyo kwa ajili ya kila mtu.
ajili ya kila mtu,
Kwa hiyo Yesu alifanyika mwili ili aionje mauti kwa ajili ya kila nini? Maana uungu haufi, angebaki kama Mungu asingeonja mauti.
kila mtu.
Kwa hiyo tusingeokolewa, ili afanyike mwili kama sisi. Msomaji endelea.
Fungu la 10. Pasa yeye ambaye kwa ajili yake
Ndio yeye ambaye vitu vyote vimekuwapo kwa njia yake.
akileta wana wengi waufikirie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso.
Ndio sawa, kwa njia ya mateso. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa nini uungu utwae ubinadamu? Aliutwaa ubinadamu ili kumrejesha mwanadamu uwezo wa kumtii Mungu. Ni daraja la kumwendea Mungu, ni njia ya kumwendea Mungu. Yao wanaikataa njia ya uzima. Wale wanaoabudu vitu vingine tofauti na Kristo wanakataa njia ya uzima. Yesu akihubiri alisema, mimi ndimi njia ya kweli na nini na uzima, na mtu hawezi kuja kwa Baba ila kwa Yesu Kristo.
Na uzima.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tunapohitimisha mikutano hii ya makambi na kupendekezea njia ya uzima ambaye ni Yesu Kristo, haijalishi katika mazingira gani, yeye ndiyo njia ya uzima na kweli. Katika Mungu ana vitu viwili, nimesema vingapi?
Viwili.
Vinavyokaa kwake. Fungua macho, vingapi? Na vitu hivyo vinashindana. Mungu ni mwenye haki, ni mwenye nini?
Haki.
Ndiyo maana mlima Kilimanjaro uko huko, hauwezi ukaja Kakola siku zote. Hiyo ni haki ya Mungu. Ndiyo maana ziwa Victoria linaishia hapo Butundwe, hapo ziwani, haliwezi kuja Kakola. Hiyo ni haki ya nani? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo maana mwanadamu ana miguu mingapi?
Miwili.
Akiota mingine miwili ni matokeo ya siku za mwisho. Mungu ni mwenye haki. Bwana Yesu apewe sifa. Na haki ya Mungu, nisikilize vizuri, naanza kuchora hewani.
Amina.
Hapa ndio nachora. Yaani huu ndio naufanya ubao. Haki ya Mungu ikivunjwa, lazima mtu auawe. Ukiivunja haki ya Mungu. Kwa mfano aliposema matunda yote ya bustani waweza kula, lakini matunda ya ujuzi wa mema mabaya usile, siku utakapokula utakufa hakika. Hiyo ni haki ya nani?
Ya Mungu.
Mwanadamu alipoivunja, kwa sababu ni haki. Yaani Mungu hawezi kusema akabadilisha. Nielewe kuanzia leo. Wale wanaojidanganya kwamba hii dunia itabaki, hii dunia itateketezwa kwa moto, kwa mujibu wa neno la nani?
La Mungu.
Haliwezi kurudi nyuma wala ikaahirishwa. Mungu hajapanga mpango wa kuahirisha kuiteketeza dunia kwa moto, wala hana mpango huo. Kwa hiyo Adamu alipovunja agizo hilo la kula tunda, haki ya Mungu akaivunja, lazima ilikuwa auawe. Hiyo ndio ilivyo. Huu ni mstari mmoja.
Ukivunja haki ya Mungu lazima uawe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hiyo ni haki ya nani?
Ya Mungu.
Mstari wa pili alionao Mungu anaoishi nao ni neema. Haleluya. Ndio maana watu wanachanganya haki ya Mungu na neema, wanavichanganya pamoja, halafu wanakosea. Wengine wanakimbilia kwenye neema. Neema haiondoi haki ya Mungu. Nipungie mkono wako. Hata siku hii haiondoi. Neema maana yake ni huruma ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo haki ya Mungu inadai tuuawe. Neema ya Mungu inasema tuhurumie, na neema ni Yesu Kristo. Kwa hiyo sheria ya Mungu iliyovunjwa, ambayo nasema roho, pembeni yake kuna punishment, kuna hukumu kwa mtu aliyevunja amri za Mungu. Nyuma yake kuna neema hapa, na pembeni yake kuna msamaha. Kwa hiyo ni pembe nne hivi. Hapa kuna roho, amri ya Mungu, ukiivunja lazima uhukumiwe. Hapa nyuma kuna neema, pembeni yake kuna msamaha. Kwa hiyo hii hukumu ya Mungu hii ambayo tutahukumiwa, amekaliwa vibaya, maana nyuma kuna Yesu. Haleluya.
Amina.
Nyuma kuna nani?
Kuna Yesu.
Hata kama angesema utakufa, kwa wale ambao watakimbilia kwa Yesu, kwamba wewe umetenda matendo mabaya, kwamba wewe ni mlevi, kwamba wewe ni msengenyaji, kwamba wewe ni muongo, nitakuua, nyuma yake kuna neema, usiogope. Na neema inatoa msamaha.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo haijalishi hukumu, sheria itatuambia nitakuua, hatujali. Haleluya.
Amina.
Maadamu tu tumeamua kuyatoa maisha yetu kwa Yesu, na tunapotoa maisha yetu kwa Yesu, Yesu anatusamehe. Shangilia Yehova. Haijalishi hali yako ulio nayo, haijalishi wamekuandikia taarifa mbaya kiasi gani, haijalishi ya kwamba ulimwengu unakutazamaje, haijalishi majirani zako wanakuangaliaje, haijalishi wamekwambia we hali yako ni mbaya kiasi gani. Nataka nikwambie yuko Yesu. Yuko nani?
Yesu.
Yuko nani? Bwana asifiwe.
Yesu. Amina.
Peke yake atakutengeneza, atanitengeneza, ataniumba upya, nitapokea msamaha. Wale watakaoingia mbinguni ni wafuatao: ni wanadamu wa dhambi waliompokea Yesu wakatubu. Nimesemaje? Hapa watu nimemaliza. Narudia tena. Wale watakaoingia mbinguni ni wanadamu wa dhambi waliompokea Yesu wakatubu. Nimesemaje?
Ni wanadamu wa dhambi waliompokea Yesu akatubu.
Paulo ataingia mbinguni, aliyekuwa mharamia ataingia. Alimpokea Yesu akafanyaje?
Akatubu.
Daudi ataingia mbinguni, mzinzi muuaji, maana aliungama kwa kugaragara akautafuta uso wa Bwana. Neema ya Yesu ilimfunika na mpaka Yesu akaitwa mwana wa Daudi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haijalishi unapita katika mazingira namna gani, umeioga dhambi na kuinywa, umelala kwenye dhambi, mimi nakutangazia katika makambi haya, acha dhambi, njoo kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Yeye ana kitambaa cha kukusafisha. Bwana asifiwe. Yeye ana maji ya utakaso, atakuosha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yeye ana sabuni ya pekee, atakufuta na kukupaka mafuta ya utakaso wake. Haleluya. Na ndio maana makambi haya ya mwaka 2024 hapa Kabale ni kwa ajili ya utakaso.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana atafurahi kuona watu wengi waliochafuliwa na dhambi, waliolala kwenye dhambi, waliokesha kwenye dhambi, waliooga dhambi, waliokunywa dhambi, wanakuja kwake awatakase. Haleluya.
Amina.
Haijalishi mwaka uliopita una historia gani. Napenda kutangazia katika mikutano hii tunapohitimisha, futa historia hiyo, Yesu anakupokea. Haleluya. Amua kwa dhati Yesu aingie, waambie dhambi kwa jina la Yesu Kristo ninakukataa, naanza upya. Wale mabinti waliokuwa wanatembea na vijana wanafanya uasherati, na wale vijana waliokuwa wanafanya uasherati, kwa jina la Yesu Kristo katika mikutano hii Baba anakuita akuoshe upya. Kataa kwa jina la Bwana, yeye atakuosha kwa sabuni yake, atakusafisha kwa maji yake, atakutakasa, utakuwa kiumbe kipya. Haijalishi hali yako. Ndiyo maana katika mikutano ya makambi, wale watakaofanya mzaha na kuiacha sauti hii ikapenya, kengele ya Bwana ikaita, ikaita mpaka ikakoma, na kesho itakoma katika viwanja hivi. Kwa bahati mbaya kabisa wakabaki kama walivyo. Mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana maisha yetu yameshikiliwa. Niliwapa kile kisa nilichokuwa kwenye kambi mwaka juzi. Ile siku ya Alhamisi huwa na kamtindo ka kutembelea makambi kuyaombea. Sijafanya hivyo hapa.
Nilipoteremka kwenye ile hema ya yule mama, nikamkuta na watoto wake wangapi?
Tatu.
Wangapi?
Watatu.
Watatu. Tukapiga magoti na mchungaji wa mtaa tukamwombea. Lakini akasema, pasa, najisikia hali yangu sio nzuri sana. Naumwa, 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 naumwa. Haleluya!
Amina.
Nikamwambia mama, tukuombee. Tukamwombea. Lakini ilipofika jioni hali yake haikuwa nzuri sana. Tukawashauri wampeleke kwenye kituo cha afya. Ijumaa kama ya leo, baada ya huduma hizi, maana jioni huwa hatuna vipindi, nikaenda hospitali kumtembelea. Tukamkuta hali yake sio shwari sana. Watoto wake wote walibaki kwenye kambi. Hatukutaka sana kuwaeleza habari ya mama yao, tusije tukawahuzunika, wakahuzunika kama watu wasiokuwa na matumaini. Bwana asifiwe.
Amina.
Ilipofika usiku wa Ijumaa akalala mauti kwenye kambi. Alikuja kwenye nini? Alikuja kwenye kambi. Nani aje awaambie watoto wake? Nani?
Kizumalika.
Akikuzumarika ni Kiswahili, akifariki dunia. Hilo ni la nani? La mchungaji. Kwa hiyo wakasema, pasa, wewe kiukweli kulingana na Mungu alivyokutia mafuta, ndio utawaambia hawa watoto kwamba mama yao amefanyaje?
Amezumalika.
Amezumarika akiwa kwenye kambi. Ni moja ya mitihani migumu sana. Nilipofika kwenye hema, wale watoto wakanipokea kwa shangwe kwenye lile kambi. Akasema, pasa, karibu sana. Wakanisalimia kwa heshima zote. Bwana asifiwe sana pasa. Juzi ulikuja kutuombea mama, alipelekwa hospitali kidogo. Watoto, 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 watoto,
Watoto.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wana furaha kubwa. Wanaambia tu mama kidogo alipata shida shida kidogo, alipelekwa hospitali. Mimi nina taarifa kamili ya habari ya kwamba mama yao alizumarika huko kituo cha afya. Nikaingia kwenye ile hema, nikapiga magoti. Nikasema nataka kuombea kwa ajili ya neema ya Bwana. Nikasema, Baba, wewe maisha yetu yako kwako na uzima wetu uko kwako na mauti yetu yako kwako. Kwa ajili ya watoto hawa ambao nimewaletea taarifa kwa ajili ya ratiba yako isiyoweza kuzuiliwa na mtu katika mchana huu wa leo, Baba, waipokee. Simama katika mioyo yao. Wewe ndio udake maneno haya ambayo tutasema katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nikaomba katika rehema, nikawa mwaminifu, nikakaza uso wangu, nikasema, Mungu wa neema, ambaye sisi tunaishi kwake, tukiishi twaishi kwa nani? Na tukifa twafa kwa nani?
Kwake.
Nikamwambia mama yetu mzazi, Mungu ameruhusu alale mauti. Unajua wazee walikuwa wapi? Nje. Maana walisema pastor ndio unaweza ukawaambia. Tulishuhudia kilio kizito na nilitumia muda mwingi kuwatia moyo. Unajua kuna kipindi pastor unakuwa na mzigo kuwatia moyo wale watoto. Wengine wazimie, lakini nilikuwa nimemwomba sana Bwana kwa maombi ya dhati sana kwamba Mungu adake lile ambalo amelitenda kwa utukufu wake. Baadaye wengine akina mama walikuja mashemasi, na wapenda mashemasi, wakaja kutia moyo. Lakini tulipokea msiba katikati ya kambi. Bwana Yesu apewe sifa. Kambi hili la Kabale, usiondoke na mizigo yako. Tua mzigo, tua mzigo, tua mzigo, tua mzigo.
Amina.
Tua mzigo.
Amen.
Utue mzigo. Haijalishi una kilo ngapi, haijalishi una uzito gani, haijalishi umekulemea kwa namna gani, haijalishi umetembea nao kwa mwaka mingapi, umekuwa nao kwa muda gani. Yesu katika kambi anasema tua mzigo. Mzigo wa moyoni, tua mzigo, tua mzigo wako.
Tua, tua,
Mzigo wa moyoni, tua mzigo, tua mzigo wako mtu.
tua, tua,
Uzinzi Yesu hapendi, tua mzigo, tua mzigo wako.
tua, tua,
Na wizi Yesu hapendi, tua mzigo, tua mzigo wako,
Tua, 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 tua,
mzigo wa moyoni, wewe Kabale, tua mzigo wako.
tua, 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 mzi, tua,
Uzinzi Yesu hapendi, tua mzigo, tua mzigo wako.
tua, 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 tua,
Uongo Yesu hapendi, tua mzigo,
tua, tua,
tua, tua.
tua, tua, tua,
Na wivu Yesu hapendi, tua mzigo, tua mzigo wako.
tu, tua, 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 tua,
Uchoyo Yesu hapendi, tua mzigo, tua mzigo wako.
tua, tua, tua,
Tua wa moyoni, tua, tua mzigo, tua mzigo wako.
tua, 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 tua.
Kambi haya ni makambi ya historia ya mtu fulani. Ni makambi kwa ajili ya yule dada ambaye ametembea na mzigo huo kwa miaka mingi sana. Ni makambi kwa ajili ya baba yule aliyetembea na mizigo hiyo kwa miaka mingi sana. Na Yesu katika makambi haya anatamani tutue mizigo yetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Katika Warumi 8 katika fungu linalofuata, Paulo akiandika habari hiyo ya mwana wa Mungu alivyotupatanisha na baba yake kwa ajili ya kuvua uungu wake akafanyika mwanadamu. Msomaji, fungu la 4 Warumi 8.
Fungu la 4 imeandikwa, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi, tusienende kwa kufuata mambo ya mwili,
Ndio. Sawa. Sawa. Tusienende kwa kufuata mambo ya mwili tena, bali mambo ya Roho.
bali mambo ya Roho.
Twende msomaji.
Kwa maana wale wafuatao mwili
Wale wanaofuata mwili na tamaa zake.
huyafikiri mambo ya mwili.
Wana. Kwa nini mitume wote wa Yesu walikufa kwa mateso? Unajua, bahati mbaya hawakupewa hiyo kujua, wameishia hapo. Kwa nini wakubali wote wafe? Tumesoma habari ya Petro ambaye alisulubishwa, wakati yeye wanamwijia watesi wakasema, nisikilizeni, mimi niko tayari kusulubishwa, isipokuwa munifanyie jambo moja zuri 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 zuri, kwamba mimi munisulubishe miguu wapi? Juu, kichwa chini. Msifanye hivyo mkanisulubisha kama baba yangu Bwana wangu alivyosulubishwa. Mimi niko tayari kusulubishwa, ila munifanyie jambo moja la pekee, msije mkaniweka kwenye kiwango cha Bwana wangu, munisulubishe mimi kichwa chini, miguu nini?
Juu.
Watafiti wa Biblia wanasema walichonga msalaba wa namna hiyo. Amekubali. Ni kwa sababu gani? Wewe unajiuliza kwamba Petro hakuwa na mwili wenye maumivu mpaka akubaliana na hilo, atoe na formula ya kumsulubisha, akatae kusulubisha kwa Bwana wake. Wanasema Roho wa Mungu anapoingia katika maisha yako anafisha ganzi mwili wako. Nipunge mkono. Hata kama mtu utaona ameshika bunduki hivi kwamba anahitaji kupiga risasi kwa ajili ya neno la Bwana, kwa sababu Roho wa Mungu ameingia kwako na kufisha ganzi mwili. Mwili uliokufa ganzi huwa usikii. Na ndio maana ili mtu afanyiwe operation lazima wampige sindano ya nini?
Ganzi.
Watachana wanavyotaka. Kwa hiyo Roho Mtakatifu katika kambi hili anahitaji aingie katika mwili wako aufishe nini? Ganzi.
Ganzi.
Hautafanya lolote. Ila kama mwili ni mzima hivi, tutatoka tu sasa hivi tena wiki ijayo. Binti yule nimemwona hapa na kijana, mtaendelea na kale ka uasherati kenu. Maana mwili haujatekwa nyara na nani?
Na Mungu
Na Mungu. Wewe utatoka hapa, uliyepo hapa, mipango yako itaendelea vile vile, kwa sababu hujaruhusu Roho Mungu afanyeje. Katika makambi anaomba Bwana aingie, Roho Mtakatifu aingie, ateke nyara viungo vyetu.
aingie ndani.
Hii midomo inayosema uongo ikitekwa nyara na Roho Mtakatifu haita, maana ikitaka kutamka imefungwa na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amina.
Haya maisha ya mikono inayokamata na kutumia kitakatifu cha Bwana haitakamata tena, ikitaka kukamata imefungwa na imekufa ganzi kwa roho nani? Kwa hiyo Paulo akiandika habari akasema wale wanaofuata mwili haiwezekani kumpendeza nani?
Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Katika makambi haya uwe ni uamuzi wako.
Wa kuruhusu Yesu aingie ateke nyara kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kila kiungo kitweke nyara, kikae mikononi mwa Bwana, akisimamishe kwa kazi zake za kufanya. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa pili wa Yohana, Yesu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kazi zote za Ibilisi zinazofanyika katika maisha yako, katika makambi haya Yesu azivunje vunje. Wala Yohana wa pili 3 mstari wa 8, msomaji. Azivunje. Azivunje kazi za Ibilisi, msomaji. Azivunje. Vunja vunja kabisa. Waraka wa pili wa Yohana 3 mstari wa 8, msomaji. Waraka wa pili wa Yohana 3 fungu la 8 peke yake. Halipo. Wasomaji hawapo duniani. Ha? Ni waraka wa ngapi huo? Wa pili wa Yohana 3 mstari wa 8.
Ina fungu moja.
Ina fungu moja tu. Ni waraka wa kwanza wa Yohana 3. Typing hela hapa. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 8. Msomaji.
Fungu la 8 imeandikwa, atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Atendaye dhambi ni wa nani?
Kwa Ibilisi. Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Kazi za Ibilisi jana tuliziangalia, yeye ndio aliyeanzisha uasi mbinguni. Twende msomaji.
Kwa kusudi hili, Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Kwa kusudi hili Sasa nisikilize. Katika kambi hili Yesu anahitaji azivunje kazi zake katika maisha yako za Ibilisi. Yeye ndio ana kazi. Kwa bahati mbaya kabisa mwanadamu hawezi kuvunja kazi za Ibilisi mpaka ampokee Yesu. Yeye ndio atakayeingia avunje kazi za nani? Na Yesu anasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa avunje vunje kazi za Ibilisi. Nataka nikwambie katika maisha yako, ukiruhusu Yesu aliyefanyika binadamu aje kwako, yale ambayo umeona kuwa ni mlima yatakuwa ni mteremko. Haleluya.
Amina.
Tambalale kwa Yesu ni tambalale. Tambalale kwa Yesu hakuna mlima. Hakuna mlima kwa Yesu hakuna mlima. Kuna mlima kwa Yesu hakuna mlima. Tambalale kwa Yesu ni tambalale. Tambalale kwa Yesu ni tambalale. Hakuna mlima kwa Yesu hakuna mlima. Hakuna mlima kwa Yesu hakuna mlima. Tambalale, tambalale kwa Yesu ni tambalale. Tambalale kwa Yesu ni tambalale. Hakuna mlima kwa Yesu hakuna mlima. Hakuna mlima kwa Yesu hakuna mlima. Huyo ndiyo Yesu anayemwabudu. Kwake hakuna mlima. Yale yaliyofanyika mlima, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kitu gani katika maisha yako ambacho ni mlima na unaposimama huwezi kuona mwisho? Je, ni jambo gani lililoinuka juu mno na hata umekosa matumaini wewe? Kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye ushindi, jina lenye nguvu, yeye aliyepasua bahari ya Shamu. Alimwambia Musa, tandika kiboko bahari, akaicharaza bahari ya Shamu, ikalia mwa, pakatengenezwa lami, wana wa Israeli wakapita salama. Kwa Yesu hakuna mlima, kwa Yesu hakuna bahari, kwa Yesu hakuna kilichopanda kikapita. Kikosi kikubwa cha wacha Mungu. Bwana alimuita Lazaro akiwa ndani ya kaburi, ananuka na siku 4, akamuita kwa jina lake, akamwambia Lazaro, njoo huku. Akatoka akiwa na uhai wake. Yeye huyo ndio tunamtangaza katika makambi haya. Amua kwa dhati kabla makambi hajaisha, umpokee aishi kwako, akae kwako, atembee na wewe kwa siku.
Katika moyo wako. Jamani, Bwana asifiwe. Vita ni kubwa sana katika mchana wa leo. Katika Wakolosai 1 mstari wa 19, Bwana anahitaji kutupatanisha. Katika mchana huu wa leo, Yesu anatuletea mapatano na Baba yake, bali kuja kutuunganisha kama daraja. Katika Wakolosai 1 mstari wa 19, msomaji.
19 Wakolosai 1 imeandikwa, kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote,
Ndio. Kwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye
ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake.
Kuvipatanisha vitu vingapi?
Vyote.
Vingapi?
Vyote.
Na nafsi yake, msomaji. Ndio. Aha.
Akiisha kufanya amani
Kisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye,
kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni.
ikiwa ni vitu vilivyo juu
Na ninyi mliokuwa hapo kwanza,
Mlio, unajua nataka niishie hapo. Nataka niishie hapo. Mliokuwa hapo namna gani? Kwanza. Maneno hayo ndio nataka hapo niyapigie mstari. Nataka niishie hapo. Mliokuwa hapo nini?
Kwanza.
Hamujaelewa kwa nini nang'ang'ania hapo. Ili nitakapotoka hapo nihitimishe. Mliokuwa hapo namna gani?
Kwanza.
Kwanza. Msomaji,
mmefarikishwa.
Mmefarakanishwa. Twende.
Tena adui katika nia zenu.
Ninyi mlikuwa adui kwenye nia zenu.
Kwa matendo yenu mabaya.
Kwa matendo yenu nini? Mabaya.
Mabaya.
Aha.
Amewapatanisha sasa.
Ametupatanisha sasa na nani? Bwana asifiwe.
Amen.
Na nani msomaji? Endelea kusoma.
22. Katika mwili wa nyama yake.
Katika mwili wa nyama yake.
Kwa kufa kwake.
Kwa kufa kwake.
Ili awalete ninyi mbele zake.
Ili awalete ninyi mbele ya nani?
Mbele zake. Watakatifu.
Watakatifu.
Wasio na mawaa.
Wasio na nini?
Mawaa. Wala lawama.
Wala lawama. Wangapi katika makambi haya wanasema nina mzigo? Nina nani?
Mzigo.
Mzigo. Naomba katika makambi haya kuutua. Katika siku hii ya Ijumaa tutaomba kwa ajili ya milima. Leo tunaombea wale wenye milima. Haleluya.
Amen.
Wale wenye nini?
Milima.
Biblia yangu inaniambia Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mungekuwa na imani ya nusu ya chembe haradali, mungeweza kuambia mlima hama ukafanyaje?
Ukahama.
Kwa hiyo wale walio kama una vishida vidogo vidogo kaa. Maana unajua leo ndio tunahitimisha. Kesho tutakuwa na ibada ya kumshangilia Yehova. Wale walio na milima, huenda ni milima ya magonjwa, wana kliniki katika hospitali, wana jambo kubwa katika maisha yao, huenda ni la kifamilia, huenda ni la kibiashara, huenda ni la kikazi, ni mlima. Hao ndio tunaombea. Kama una kajambo kadogo ka kawaida usije hapa. Wasimame wache. Kama ka kawaida hapana. Na leo tuna maombi ya kuhitimisha wale wenye mambo mazito, sio kadogo, kadogo ka. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwamba huu ni mlima. Hao ndio katika mchana huu leo tunaenda kuomba kwa ajili yao. Wale wenye vidogo vidogo weka hapa, vidogo vidogo hapana. Hatutahusika navyo. Bwana asifiwe. Ni mlima, unajua huu ni mlima kwamba peke yangu kama binadamu ni nje ya uwezo wangu, siwezi. Naomba katika makambi haya huu mlima Bwana aweze kuusawazisha. Haleluya.
Atawanye, atawanye. Kwake ni tambarare, nipite salama. Bwana Yesu apewe sifa. Praising team, karibu na wewe. Tutaimba beti zote na Pasa Maginga na Pasa Mzirai. Tutaliombea kutano hili, tumekuwa nalo kwa wiki nzima, kulisalimisha kwa Bwana kwa ajili ya maisha yao. Wanataka kumtawaza Yesu katika mioyo yao, atawale, aingie, afishe ganzi miili yao, wafanye yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Maana akifisha ganzi na kuteka nyara kila kiungo kitamwangalia Kristo. Bwana asifiwe. Hao ndio tunawaombea leo. Kama una jambo kwa kawaida, just sit down. Kaa tu, hapana shida.
Karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi Bwana wangu, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Mimi nasafiri duniani pa kupumzika sipaoni, nilalapo niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Yote unipayo yanivuta pa kukaribia sitapata. Nani elekezwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu, na kwa nguvu zangu nikusifu, mwamba uwe maji ya wokovu. Mashakani niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu, na nyumbani mwa juu Baba yangu, nikinyakuliwa toka huko, kwa furaha niwe pamoja na wewe, karibu zaidi Mungu wangu.
Kwa sababu tuna mizigo mizito, na niwaalike wote tupige magoti tuweze kuomba.
Tuombe. Litukuzwe jina lako Baba yetu na Mungu wetu uliyeko juu mbinguni. Wewe ni Mungu uliye juu sana. Wewe ni Mungu mtawala unayetawala mbinguni na duniani. Lakini Baba, wewe ni Mungu uliyejaa upendo, Mungu uliyejaa rehema, Mungu ambaye unatupenda. Na hata kwa upendo huo Baba, ulikubali kumtoa mwanao kuja kufa kwa ajili yetu. Tumeona ya kwamba mwanao alishuka katika dunia hii akafanyika mwili kwa lengo la kututafuta sisi. Mbingu ziligharimika kiasi kikubwa kwa ajili ya kutukomboa sisi wanadamu. Tunasema Baba asante na jina lako likatukuzwe. Masaa haya Baba tunakushukuru kwa neno lako. Kwa namna ya pekee umemtumia mtumishi wako kunena yaliyo mapenzi yako. Na sasa Baba, kwa sababu amenena pamoja na kutano hili, na kuomba na kukusii, Roho wako Mtakatifu ajuaye kulitafsiri neno lako, Roho wako Mtakatifu ajuaye kuongea na watu wako, akazungumze na kila mmoja wetu, na neno lako hili likaingie ndani ya mioyo yetu. Baba yetu na Mungu wetu uliyeko juu mbinguni, mtumishi wako aliposema watu wenye shida, Baba, watu wamekuja mbele zako. Tena wamekuja Baba wale walio na mizigo na matatizo mazito ambayo wameona hata wakati mwingine wasiposogea hapa huenda hata hawajui hatima yao. Na kwa sababu hiyo ninaliita jina lako Baba yangu na Mungu wangu uliyeko juu mbinguni. Tazama wana na binti zako leo katika kutano hili, wale walio na mizigo mikubwa ambayo hata watumishi wako Baba hatuielewi, na kwa sababu wamesikia sauti yako na kwa sababu wamekubali kuisalimisha kwako Baba, wapokee kwa namna walivyo, watue mizigo mizito walionayo, wasamee dhambi na makosa yote walioyatenda, na kuanzia sasa wabatize upya kwa ubatizo wa Roho wako Mtakatifu. Baba, wanapokuomba sikia ukawajibu sawasawa na mapenzi yako. Wanapokulilia sikia vilio vyao. Na kwa sababu Baba wewe ni Mungu ambaye unatupenda, tunaamini ya kwamba Baba utawaondoa katika changamoto zao. Tunaamini kwamba utawatua mizigo yao. Tunakushukuru Baba kwa sababu umetusikia. Tunakushukuru Baba kwa sababu umetenda na unaendelea kutenda. Tunasema Baba asante na jina lako litukuzwe. Mchungaji anapoendelea kuomba, unganisha maombi haya ukampatie kila mtu iliyo haja ya moyo wake. Tunaomba na kuamini kupitia jina la Yesu, amin.
Baba yetu wa mbinguni, Baba wa mwanao mpendwa Yesu Kristo, uliomtoa mwanao pekee kufa na kuleta ukombozi katika maisha yetu, jina lako litukuzwe sana. Tumeuona ubaya wa shetani, tumeiona chuki kubwa na kiburi cha shetani katika dunia hii. Tumeuona ukorofi wa shetani, lakini tunayo furaha kwa kuwa tumeuona upendo mkubwa wa mwanao mpendwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Jina lako litukuzwe. Tumeona kifo cha msalaba. Biblia inasema Yesu alipodhihirisha upendo wake akaubeba msalaba, ishara ya kubeba huzuni zetu, ya kubeba mizigo yetu katika mabega yake. Na aliposema tetelestai, alimaanisha ya kwamba imekwisha. Maana yake magonjwa yetu, changamoto zetu zilibebwa katika mabega yake. Na Mungu kasema, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, kwa kuwa Yesu aliushinda ulimwengu na sisi tunashinda katika yeye. Akaanguka kifudifudi, akaupapasa udongo, akainuka tena, akaendelea mbele kidogo, akaanguka tena. Mawazoni mwake alikuwa amenijaza mimi, mawazoni mwake amekuwa akiwaza watu wote walioko hapa. Na ndiyo maana akaona kutupilia mbali msalaba si kitu, ni bora punda afe mzigo ufike, mwanadamu aokolewe. Baba ambaye amekuwa mshindi wa dhambi, hakuna mzigo utakaokuwa mzito mbele zako. Baba wa mbinguni, ulipoinuliwa juu, ulitangaza kushinda kwa dunia yote.
Na ukasema ya kwamba nitakapoinuliwa nitawavuta wote kwangu. Mchana wa leo tuvute kwako mizigo tulio nayo, ukatupumzishe nayo. Wewe ambaye mabega yako yalibeba dhambi zetu, Baba, kila aina ya changamoto, mizigo ya magonjwa, mizigo ya madeni, mizigo ya ndoa, mizigo ya kila namna, tunakutwisha Yesu katika mabega yako mchana wa leo. Maana ulisema kwa imani kila ajaye kwako utamtupa, utampokea. Baba wa mbinguni, katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 aya ile ya 28 tunakumbushwa kwamba umeipanua mikono yako ukiwaita watu kila mmoja ukimkonyeza ukisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Baba, unatuita tuje kwako, nasi tumekuja. Ile ahadi ya pumziko ikapatikane kwenye mikutano hii. Haukusema aina gani ya mzigo, ulisema wote wenye mizigo, mzigo wa namna yoyote tu. Na kabla jua halijazama leo kuipokea Sabato, zamisha mizigo yetu. Baba wa mbinguni, tunakuomba. Yawezekana kuna mama mmoja, binti mmoja, kijana mmoja amelia, mabega yake yamekuwa dhoofu, maana anajisikia kuwa na mzigo mzito, na kuna mahali ameanguka, amesimama, anaona hawezi kuendelea na safari tena kwa sababu mzigo alio nao ni mzito, hata umetika miepesi. Wito uliotolewa sio wa mambo madogo, wito ni wa mizigo mizito, maana wewe ni wa mizigo mizito iliyoshindikana. Sasa Yesu, itue hiyo mizigo, futa hayo machozi, ondoa hivyo vidonda, ondoa hizo hatia katika jina la Yesu Kristo. Baba, mkutano huu tunauacha mikononi mwako. Tunaomba tuondoke tukiwa tunakushangilia wewe. Tunaomba tuondoke tukiwa na vicheko, maana umetupokea. Basi Baba wa mbinguni, acha tuondoke sasa, yatosha. Neno lako likaendelee kutuponya, kwani tumeomba kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Wapendwa, amani ya Bwana na iwe kwenu.
Tunasemaje kwa ibada hii ya mchana wa leo? Tunasemaje? Kumbuka hii ndiyo miisho yetu ya kambi kwa mwaka huu wa 2024. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi katika somo zuri lililokuwa linasema matokeo ya dhambi, na leo amezungumzia sababu zaidi za uungu wa Yesu kutoa ubinadamu, na ametuambia kwamba ili Yesu aweze kufa ilikuwa ni lazima aweze kuchukua hali ya ubinadamu na si ya uungu. Na hivyo mwanakambi pamoja na mtazamaji, sisi tulichukuliwa dhamana yetu ya Yesu Kristo kuwa kafara pale msalabani, na ndiyo maana leo tupo huru. Shukrani sana kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwisho mpaka hivi sasa tumefikia tamati, na kwaya inayohitimisha kipindi hiki ni kwaya Jordan, nao wanakuja kwako na wimbo unaosema Mungu muumba wa mbingu. Nikusihi mtazamaji usikose kujiunga nasi siku ya kesho katika ibada takatifu, yaani siku ya Sabato. Ulikuwa nami Stella William.
Mungu wa vyote. Uliniumba mimi ukaniweka duniani, nikutumikie nikutukuze Mungu. Mungu muumba wa mbingu, wewe u mtakatifu, Bwana wa huruma, tena Mungu wa vyote. Uliniumba mimi ukaniweka duniani, nikutumikie nikutukuze Mungu. Nitakuimbia ewe Mungu wangu, sifa na heshima yote vyako Bwana. Nitakutangaza kwa dunia yote, wakujue wewe Mungu wa mbinguni. Nitakuimbia ewe Mungu wangu, sifa na heshima yote vyako Bwana. Nitakutangaza kwa dunia yote, wakujue wewe Mungu wa mbinguni. Ulimtuma mwanao kuja kutufilia, ulihakikisha wokovu kwa wanadamu. Asante, asante Mungu, twarudisha sifa kwako, tutakuimbia milele na milele. Ulimtuma mwanao kuja kutufilia, ulihakikisha wokovu kwa wanadamu. Asante, asante Mungu, twarudisha sifa kwako, tutakuimbia milele na milele. Nitakuimbia ewe Mungu wangu, sifa na heshima yote vyako Bwana. Nitakutangaza kwa dunia yote, wakujue wewe